Tango langu zuri sana lidumu daima, wasokula wanalana wamekosa heshima, nalegea ukimenyaga tango lako vitamini yako matango hasari kutonunua siwezi, matango hasari kutonunua siwezi, matango
Wewe mama, ah ah. Eh, eh, eh,
Huyu jamaa hatari sana.
hatari kutonunua
eh.
Kumbe tango lako hilo.
siwezi, matango yake ni hatari kutonunua siwezi.
Kula kwanza. Eh.
Haya, kuna tango napokwambia analukula meja kunsa na lavarava nakwambia. Oh, tango sobaya. Tango sobaya.
Machungu mwanetu.
Tango sobaya. Wanaosema tango langu jeusi, nikichonga nina ladha juisi. Tango sobaya, unalitaka kwio, tango langu kwio, hivi una hela kwio, nenda kanade kwio, tango lichonga mwenzako naona jau. We tango kibonge, sitaki kimbamba, tango kibonge kimbamba, tango langu nimechonga, tena la kijina, tango langu nimechonga, tena la kijina, tango kishingo. We kishingo, jamani tango kishingo. We kishingo, jamani.
Wewe Makame.
Unataka ule wewe matango ni kuchonge, unataka nikopewe tango lako chalo biki bondala wape wape tango wape tango kesado we matango yamenoga, oh mama mwenyeona yaona, oh mama Wasafi na Bukoba, oh mama waulize mwendesha boda, oh mama ai mama Saidi oh mama.
Mama, mama. Ah, ah.
Langu tango ni asali nalichonga chonga tu utonunua misizani matango sole mama tango le papa. Haya, kura tango navyokwambia lile blot simu Amerikani WhatsApp na Twitter. Bwana tango la Tanga mpaka shade na wanja shuti na lemelembua tango analukula Vanny Boy kutoka WCB anakuambia tetema. Oh baba memenya, shika tango memenya. Oh baba memenya, 500 memenya. Oh baba memenya, shika tango memenya. Oh baba memenya. Okay memenya, matango yangu yapo fitegado. Memenya mama Juma toka na kesado. We matango yamenoga. Oh mama, mwenyeona yaona. Oh mama, Wasafi na Bukoba. Oh mama, waulize mwendesha boda. Oh mama, ai mama Saidi tango konki fayam ayatenda memenya. Oh baba memenya, shika tango memenya. Oh baba memenya, 500 memenya. Oh baba memenya, shika tango memenya. Oh baba memenya, Maria Rosi Rosi tango risha fori tamzori kama yembe mbwake shilevi singi matango njo tango njo tango njo washa tam kama dege dege twende. Oh baba memenya matango tango memenya.
Huenda ukawa unamsikia sana kitaani, labda kwenye mitaa mbalimbali ya jiji Dar es Salaam, huyu kijana ambaye anafanya biashara zake kwa kama kuimba hivi na masiara masiara, unaweza kukutana naye ukasema labda ni chizi labda nini, lakini jamaa anatengeneza pesa au mkwanja mrefu sana kupitia hii biashara ya matunda na amechukua umaarufu mkubwa sana ndani ya jiji Dar es Salaam kwa sasa. Tumeona alikuwa BSS anajaribu kipaji chake na sasa hivi tumekutana naye pande za Wasafi hapa, lakini bila shaka anatafuta riziki. Jina langu naitwa Yasin Ngitu, nyuma kamera ninaye Belege. Bwana mambo ni aje?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajab Salum au Kanali Maswaga.
Mara nyingi watu wanakuchukuliaje unavyofanya hivi?
Ya, hivyo wananichukulia wengine wakiniona hivyo appearance yangu wanaweza wakasema chizi, lakini mimi ni mtu ambaye najielewa, najitambua kwamba nilikaa nikajaribu kubuni kwamba biashara kwamba kila mtu anafanya yeye anauza, lakini biashara yangu mimi nilichotaka kwamba niweke ubunifu ambayo mtu nikienda nyumbani kwake nikimuuzia na kuwa nafurahi, afu mimi nakuwa napata hela. Kwa hiyo namshukuru Mungu, biashara hii toka nilivyoanza sasa hivi na miaka kama 4 nipo nayo.
Okay, una miaka 4 kwenye hii biashara ya kuuza matango na embe.
Yeah.
Ni vitu gani ni matango na embe pekee yake?
Matango na embe na machungwa.
Okay.
Yeah.
Okay, idea ya kuimba ilikujaje?
Idea kuimba kwamba kipindi ambacho kwamba nilimalizaga kidato cha sita, baada ya kumaliza kidato cha sita kwamba wazazi wangu mimi kidogo ni wazee ambao hawajiwezi. Kwa hiyo sasa mimi zumuni langu litakiwa niende university, lakini kwamba nilikuwa uwezo hamna. Kwa hiyo
Kwamba ulimaliza kidato cha sita.
cha sita, baada ya kumaliza kidato cha sita sasa kwamba ada ndio ikawa nasumbua. Kwa hiyo nikaamua nijitose kwa sababu nilimaliza Mbalizi High School Mbeya.
Shule gani ulimaliza kwanza? Kwa uko vizuri.
Yeah.
Mwaka gani ulimaliza?
Nimemaliza 2017. Yeah.
Na ulikuwa unataka kwenda chuo.
Ya chuo, na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi nimemaliza chuo.
Umemaliza chuo?
Ya chuo kikuu.
Kweli?
Ya.
Ingia kwenye mtandao tutakuona pale.
Nenda wewe ingia tu mtandaoni.
Unatumia na jina gani?
Natumia mtandaoni Kanali Maswaga, pia hata nafanya music, nyimbo zangu zipo YouTube, chupa za kutembea tu nafanya.
Kwa hiyo wewe ni mhitimu wa chuo kikuu.
Ya.
Umehitimu mwaka gani?
Nimehitimu mwaka huu, lakini graduation naenda kumaliza mwezi wa 12 hapa.
Mwaka huu. Chuo gani?
Chuo Tumaini University Makumila Arusha.
Arusha.
Ya.
Ulikuwa unachukua nini wewe?
Nilikuwa nachukua Bachelor of Education.
Hongera sana.
Ya.
Okay. Wengi ukichukulia kwa huko wanaweza kusema huyu jamaa ameshindwa maisha ndio maana amefanya hichi.
Ya.
Nini kilikusukuma ufanye hivi?
Yaani hichi kilinisukuma baada ukosefu wa ada na mambo mengi yaliyonikuta kwamba nikaamua nijiingize kwenye biashara hii, lakini nashukuru kwamba biashara hii kwamba inanilipa. Asubuhi na natembeza mboga mboga, mchana nauza matunda. Kwa hiyo ilinisaidia mpaka nikalipa ada chuoni, nimemaliza hadi chuo, nimenunua vitu vya ndani na maisha yangu kiujumla naenda kwa staili hapa.
Una familia ama?
Familia bado sina. Ila nawasapoti wazazi.
Unatarajia? Okay. Watu wanakuchukuliaje?
Watu wengine wananichukulia, watu wengine kwa watu wasionijua wanaweza kanichukulia chizi, lakini watu wengine wanaweza kanichukulia kwamba ni mtu ambaye mtafutaji. Yeah. Kwa hiyo mimi nilichoona kizuri, bora kutengeneza kitu chako ambacho kitakuwa unique. Sio, umenielewa? Maana hichi kitu ninachofanya mimi hamna mtu mwingine anayefanya. Kwamba wengine wanafanya, wanakuja na redio hapa wanaweka wanacheza ndo wapate hela. Mimi sasa sitaki biashara ile, nataka kwamba unipe pesa yako halali na kumenia tango unafurahi, basi ndo ninavyokuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, huyu ni mhitimu wa chuo kikuu ambaye anauza matango tunaye hapa. Na bila shaka asubuhi unauza mchicha, mchana matunda.
Yeah. Matunda.
Kwa siku ama rotation yako yote unapata kiasi gani?
Yeah. Mzunguko kwa naweza nikauza 30,000 kwa siku na lata 40,000, ya, hadi 40.
Kwa siku moja 30,000. Kwa siku 40,000.
Ya, ya.
Kwa siku 10 na kama 400,000.
Ya.
Kwa mwezi kama una 1,200,000.
Ya, ya.
Uko vizuri.
Ya, nashukuru.
Yaani wewe ni zaidi ya mfanyakazi wa kawaida, ni zaidi hata walimu ambao labda nadhani ulikuwa unataka ufikirie.
Ya, ndio, ya, sasa.
So maisha yako yanaendaje sasa baada ya kuona hii, unatamani tena kurudi kwenye masuala ya ualimu tena wakati biashara inakuingizia pesa nyingi?
Yani mimi kwa upande wa kwangu mimi, yani nimejitengeneza ni mtu ambaye kwamba naishi, inamaanisha mimi maisha yangu naishi kama kilaka. Kwamba leo hii nimesoma, kusoma ni maandishi, kwamba leo labda vyeti vinaweza vikapotea, je, naweza nikaishi vipi? Kwa hiyo ndo maana nilivyokuwa nasoma pia maisha mtaani nilikuwa napambana nayo. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kuna wenzangu sasa hivi wamemaliza chuo hawana ajira, sasa hivi wamekaa mtaani hawana cha kufanya. Lakini mimi sasa hivi unavyoniona hapa nazunguka hela yangu, nikirudi baadaye limependeza smart, uwezo ukanijua. Yeah.
Unapiga hela.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi tunataka, bila shaka una malengo makubwa. Una malengo gani sasa na hii biashara unaifanya?
Ya, zumuni langu ili hapa kwamba zumuni langu kwamba mimi nataka nianzishe biashara hii ya matunda ni kimataifa. Ndio maana hata kule mbele nimeandika the International Fruit Vendor. Bango langu lile pale unaweza ukalicheki pale, imeandika the International Fruit Vendor, ambayo International Fruit Vendor namuongelea mfanyabiashara wa matunda kimataifa, kwamba nimekuja na design style ya peke yangu, unique style. Umeelewa? Ningekuwa kwa nchi za wenzetu kama Europe wapi, ningekuwa mtu mmoja bilionea. So umeelewa? Kwa sababu ni unique style. Umeelewa? Lakini kwa kwetu Bongo inachukua kidogo muda.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mjasiriamali lakini.
Mimi ni mjasiriamali ya.
Okay. Bila shaka una kitambulisho cha Magufuli.
Ya, kitambulisho kipo.
Okay. Sasa tunataka tu uambie Watanzania hicho unachokifanya, wakusupport na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Then utupe burudani kidogo ya tango tunataka leo.
Sawa sawa. Ya, Watanzania wasinichukulie chizi wakaniona mtaani wakachukulia labda chizi, maana wengine wakinionaga hivyo wanajua labda usalama taifa labda nini. Mimi ni mfanyabiashara tu, ni kijana wao, nimemaliza chuo, nimeamua kujiajiri.
Tumemaliza Makumila.
Ya, nimemaliza Makumila. Inamaanisha hata kama interview hii wakicheki wanangu wa Makumila wanaelewa Maswaga nani kanali.
Una washikaji kuna nani, kuna nani pale unaambia huyo wanangu chekini hiyo jambo hilo.
Mwanangu Almasi, mwanangu cheki mzigo wapo umeanguka, Ima the boy cheki na wadau wengine wote, bila kumsahau kaka Vanny Boy naye acheki vitu kama hivi, kwa sababu nitaangusha goma la kwake kidogo.
Okay. Oh, utaangusha ngoma lake.
Yeah.
Okay, hebu tupe ngoma ya time. Tupe kwanza burudani.
Haya, kura tango unavyokuambia lile blot simu Amerika WhatsApp na Twitter. Bwana tango la tanga mpaka shade na wanja. Shoot na lemlembua. Tango analukula Vanny Boy kutoka WCB. Anakuambia tetema. Oh baba memenya, shika tango memenya. Oh baba memenya, 500 memenya. Oh baba memenya, shika tango memenya. Oh baba memenya. Okay memenya, matango yangu yapo fitegado. Memenya, mama Juma toka na kesado. We matango yamenoga. Oh mama, mwenyeona yaona. Oh mama, Wasafi na Bukoba. Oh mama, waulize waendesha boda. Oh mama, ai mama Saidi tango konki fire ayatwenda memenya. Oh baba memenya, shika tango memenya. Oh baba memenya, 500 memenya. Oh baba memenya, shika tango memenya. Oh baba memenya, Maria Rosi Rosi tango risha fori tamzori kama yembe mbwake shilevi singi matango njo tango njo tango njo washa tam kama dege dege twende. Oh baba memenya, matango tango memenya. Yeah.
Asante sana, asante sana. Ulionekana BSS.
Yeah.
Ulienda kuimba au ilikuwaje?
Mi pale BSS kwamba dhumuni kubwa nilienda kwa mfumo wa biashara, kwenda kupiga biashara, kwamba niliangalia pale BSS nikajua kabisa mlundikano wale watu wote waliokuja BSS kuanzia asubuhi mpaka jioni, wengi walikuwa wanashindana njaa na wengi wametoka mbali. Kwa hiyo mimi nikacheki, nikateki ile fursa, nikasema hapa nikija na product zangu hapa nikiwafanyia ukatuni ukatuni wangu huku na kuwaimbia imbia watanunua. Lakini namshukuru Mungu kweli, kuanzia asubuhi nilikuwa na mzigo mkubwa, watu pale walifurahi pale, nikatengeneza connection, watu waka appreciate kitu kama kile.
Kwa kumbe ukwenda kwa ajili ya kuimba ama kutafuta nafasi ya kuwa star pale.
Yani pale mimi sikutaka kuwa star kwa sababu mimi kwa upande wangu mimi unaweza ukaniona appearance yangu hivi, lakini kwamba ni mtu ambaye kwenye sanaa kidogo nashukuru Mungu mpaka nilipofikia kidogo nimevuka hatua, kwa sababu na video kama 4 nimezifanya na maisha ya muziki najipeleka mwenyewe studio na rekodi ni mwenyewe naenda kushuti, najigaramia mwenyewe.
Kwa una ngoma kadhaa zipo.
Na ngoma kabisa YouTube ukiandika Kanali Maswaga unaziona, na chupa za kutembea kama wanavyofanya mastaa wengine. Yeah.
Okay. Pale ulionana na Master J ama Damri au kufika huko?
Pale niliingia hadi mule ndani, nilipoingia ndani mule mimi kwamba dhumuni langu pale wanunue matango. Kwa hiyo niliingia pale, nilipofika pale matango yangu nikaanza kuyaimbia pale nini na nini, lakini pale wakaniambia hujui nini na nini, lakini mimi sikuwa na nani, kwa sababu sikuwa na dhumuni la kutaka kushiriki yale mashindano. Ya, kwa sababu muda wenyewe huo mimi sina. Kwa sababu pale naweza tukashiriki mashindano tukabadilika labda 20 tukakaa kambi. Sasa kukaa kambi mimi na chumba huku na majukumu mengine analipia nani? Alafu mwisho wa siku anatakiwa mtu huyu mmoja. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba wenzangu wengine hata studio hawajawahi kwenda, bora waende wao watangulie. Ya, vitu kama hivyo ya.
Uliuza mchango lakini uliwauzia kwa madam.
Nilimaliza. Niliuza pale, walinzi niliwauzia uzia pale, nashukuru Mungu.
Wewe siku ile ulikuwa na matango kiasi gani?
Matango pale siku ile nilichukua matango kama 100, maembe nilichukua kama 100, yote alitembea. Na watu wengine wakanilaumu bwana.
Uliondoka na shilingi ngapi?
Pale niliondoka na hela nzuri tu kama 60,000 niliondoka nayo.
60.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mzee wa fursa.
Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo fursa ukizipata usichezee bwana.
Okay, shukrani sana.
Yeah, okay, thank you.
Nimesikia ulikuwa unaimba hapa wimbo wa Mwinjuma kuhusu tango. Ulikuwa unaimba?
Yeah. Ya ule ni mwimbo ambao wa kizamani kidogo napenda pia, yani biashara yangu nimekategori biashara yangu nimeitengeneza kwa mazingira matatu, kwamba natembea na saikolojia ya binadamu, kwamba kuna watoto, lika la watoto niwaimbie nyimbo zao, lika za wakubwa niwaimbie, afu kuna wazee. Kwa hiyo nikienda kwa wazee ndo naangushia nyimbo ya kizamani, ndo kama hii nakuimbia. Hakuna tunda zuri sana hapa duniani kama tango, alichagui mtu umri wala miaka wo. Tango lina ngoja ngoja, tango wingi ya popote bila hodi, uwe mzee au kijana kula tango. Kila siku tango tango, tango ndiyo tunda la mwisho. Tunatoa nalo ya labi kwa matango liyoacha baba, tunatoa nalo ya labi kwa matango liyoacha baba, matango ya baba yanatutoa lo, mbona nikae pembeni.
Kuna vijana ambao wako mtaani hawana lolote, wanasema hakuna ajira, hakuna nini, lakini wewe ni mhitimu wa chuo kikuu ambaye uliona kukaa tu usubirie tu matokeo, usubirie upangiwe kazi ama usubirie upate dili, lakini umeamua kuuza matango tena kwa staili hii, wakati matokeo yako kule yapo na unasubiria ajira.
Yeah. Yeah. Yeah, ndio.
Una wito gani kwa vijana ambao wako tu wamekaa wanasubiria ajira?
Ya, mimi niwaambie kwamba vijana tusilalamike kwamba ajira hamna nchi yetu ya Tanzania, na swala la ukosefu wa ajira mimi silaumu Tanzania, hata unakuta nchi za wenzetu kutokana hata na janga la corona, ukicheki Marekani kuna wimbi kubwa la watu wamekosa ajira. Wewe sasa ukiwa kama kijana, Tanzania ni nchi huru, hakatazwi mtu. Kama mimi leo hapa nauza matunda, hamna mtu aliyenikamata kwamba kwa nini unauza matunda. Fursa zipo, vijana inatakiwa tujishughulishe, tukae tufikirie. Mimi kama mimi leo hii nimesoma, nauza matango. Je, wewe ambaye hujasoma kwa nini unashindwa kufanya vitu kama hivi? Umenielewa? Kwa hiyo katika mfumo wa maisha natakiwa saa nyingine tujishushe ili tuweze kufanikiwa.
Shukrani sana bwana. Unapatikana labda mitandaoni na nini?
Ya, mitandaoni inapatikana kwa jina la Kanali Maswaga, Instagram Kanali Maswaga, on YouTube Kanali Maswaga, Facebook Kanali Maswaga, unaweza ukanicheck pale.
Wapi? Instagram au wapi? All the best bro.
Yeah. Good. Shukrani sana.